Sasa unaulizia swala la full house kwa Simba. Shehe, usipende vya bure. Kikwete kuna kauli alitoa, ukitaka kula na wewe uliwe kidogo. Sasa wewe unataka kula tu. Wewe ukiona mtu anapenda kula kula tu huyu hapa huyu, hujua ana matatizo. Shabiki bora siku zote haingii mpirani bure. Umeelewa? Yaani shabiki bora haingii mpirani bure. Umeelewa? You wanted to provide something to your team. You wanted to support your team. To support team sio kwenda kupiga kelele. Kusupport team, hizi timu wachezaji wanalipwa, wachezaji wanahitaji posho, wanahitaji mishahara, wanahitaji kusajiliwa, wanahitaji vitu, hao wanaishi kama binadamu. Hizi pesa zinatoka wapi? Nini maana neno gate collection? Vyanzo vya mapato vya timu ni gate collection. Lakini wewe unataka uingie bure kama mshabiki. Alafu hii gate collection inapatikana vipi? Yaani ukiona mpaka kiongozi anaenda kununua Mamelodi, unaona Mamelodi mechi zake bure. Azam mechi zake bure. Unajua kwa sababu gani? Hawa hawana mashabiki. Umeelewa? Lakini Simba Yanga sisi tuna mashabiki. Kwa nini sasa sisi tuingie bure? Ukiona Mamelodi anasema tike, jamani mechi zangu bure, natoa jezi muingie bure. Maana yake huyu hana mashabiki, ananunua mashabiki kutoka timu zingine, wale wavutie waje bure. Lakini shabiki kabisa unaipenda timu yako, shilingi 5,000. Unaonga shilingi ngapi ushindwe kutoa 5,000 kwenda kuisupport timu yako? Lakini hii si umeona hii bure hii? Nakwambia unaweza ukashangaa uwanja usijae, na kama ukijaa ujue mashabiki wa Simba ndio watakwenda kuujaza uwanja.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.